Pale seneta kutoka Machakos awasalimie, sio? Anaitwa Agnes Kavindu, apatiwe microphone awasalimie, aongee, sivyo? Iko sawa?
Habari zenu? Hamujambo? Hamujambo tena. Basi nikisema harambee unasema okoa Kenya. Harambee! Harambee! Kalonzo!
Komboa Kenya, komboa Kenya, komboa Kenya.
Kalonzo! Kalonzo! Sasa nawaambiaje? Sisi tumekuja hapa kama marafiki wenu ambao ni rafiki wa baba, si ndio? Na tumekuja kuwaomba kura mbili tu. Hii kura ya huyu mzee huyu Obadi, huyu Orodi ndio tumekuja kuwaomba kura yake, mumupatie. Maana kama mmepatia huyu Orodi kura, mumepatia Kalonzo. Munasikia jamani? Mukipatia Orodi kura, mumepatia Kalonzo. Mukinyima Orodi kura, mumenyima Kalonzo. Na kwa sababu sasa baba, poleni sana, maana baba ameenda, zote tumelia. Hata mpaka wa leo profile picha yangu ni ya baba, kwa sababu bado tunaomboleza baba. Na kwa sababu baba ameenda, na Kalonzo huyo alikuwa anasimama na baba, na baba alikuwa ameahidi ya kwamba atasimama na Kalonzo. Sasa na nyinyi mshike Kalonzo mkono, 2027 mumuweke kwa kiti. Mtafanya hivyo jamani? Kwa sababu acheni niwaambie ukweli, ile kampuni yenu iko hapa ya sukari inaitwa nini? Inaitwa Kabras, na ile ingine ni Mumias. Na hiyo miwa yenu mkipeleka mnalipwa vizuri. Wanaendelea hivyo, wanakula wanamaliza, na nyinyi mnaendelea kuwalimia miwa. Kama mnataka uchumi wa Kenya ubadilike, ni lazima muchague Kalonzo Musyoka 2027.
Thank you. Thank you. Thank you.
Mama mboga, muliambiwa nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kule kwa serikali, na bodaboda pia mkaambiwa hivyo hivyo, si ndio jamani? Kuna bodaboda hata mmoja yuko kwa serikali? Kuna mama mboga hata mmoja yuko kwa serikali? Niangalie mimi ni wa chama cha Wiper cha Kalonzo Musyoka, nimechaguliwa kama Senator Machakos, huko ndio ninaguruma. Na kama mnataka pia hapa muwe na viongozi wanaweza kuguruma, chagueni huyu na mchague Kalonzo, ndio uchumi ibadilishwe, si ndio jamani?
Thank you. Thank you. Thank you.
Mtafanya hivyo. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee!
One time.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Kuna kijana hapa, kuna kijana wakili maarufu sana, wakili wa Gen Z. Unataka muone? Anaitwa Ndegwa Njiru, wakili. Thank you.
Harambee! Harambee! Nikisema Wiper mnasema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo na nimeona chama cha Wiper Patriotic Front ni chama ambacho kinajitayarisha kuchukua serikali ya awamu ya sita. Na tuko hapa na kijana yetu moja anaitwa Muriuki, ametoka huko pande ya Mount Kenya. Wiper imekiti mizizi kila mahali katika nchi ya Kenya. Yeye ndiye Deputy Organizing Secretary wa chama chetu. Acha wasalimie kwa dakika moja tu ili mjue chama chetu ni chama ambacho ni chama cha kitaifa.
Natetemeka wewe Muriuki.
Sigomre hoye! Sigomre hoye! Sigomre untie! Jothurwa oyaore! Iseneno Kalonzo Musyoka! Iseneno Orodi Odhiambo! Mumeona tumefika hapa. Mimi nikisema Wiper niambie komboa Kenya. Wiper! Wiper! Mimi nataka niwaulize swali moja tu kwa kifupi.
Nyinyi watu wa Sigomere, mnajua kazi Kalonzo Musyoka alifanya tangu 2013. Alisimama na baba katika CORD. 2017 akasimama naye katika NASA. 2022 hata vile hakumpatia mgombea mwenza, akasimama na baba bado. Na bado hajaondoka katika Azimio, si ameshikilia baba. Nataka kuwaomba kitu moja tu, mtaanza kumpa heshima yake kwa kuchagua huyo Orodi Odhiambo. Tariki 27 Alhamisi mtachagua nani? Wapi kura ya Orodi? Wapi kura ya Orodi? Chama ya Orodi ni gani? Chama ya Orodi ni Wiper. Chama ya Orodi ni gani?
Thank you.
Chama ya Orodi ni gani?
Thank you.
Mimi naambiwa hapa Kasongo amefinyilia watu, hata wamama hawana nguvu ya kuzaa. Hiyo ni ukweli. Amefinyilia nini kabisa? Kalonzo Musyoka atafanya hiyo kazi kutoka 2027. Mwenyezi Mungu awabariki, mkumbuke Orodi Odhiambo, chama yake ni Wiper Alhamisi. Asanteni sana.
Thank you. Hebu kamilisha haraka bwana.
Wanyuwatheka Yesu. Wanyuwathikuru.
Wadhi wadhi.
Ka Yesu. Harambee. Sisi tumekuja hapa kuwakumbusha na tunajua hamjasahau ya kwamba akufaya kwa dhiki ndiye nani? Akufaya kwa dhiki ndiye nani? Huyu Kalonzo Musyoka ni rafiki ya baba, sio rafiki ya baba. Amesimama na baba, hajasimama na baba. Niwaulize watu wetu, mtakubali kurudisha mkono? Mnataka ile kazi baba amebakisha imaliziwe na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Huyu ni mwanafunzi wa baba, sio mwanafunzi wa baba. Ni mwanafunzi mwema, sio mwanafunzi mwema. Mtakumbuka Kalonzo Musyoka. Mtakapokumbuka Kalonzo Musyoka, mtakumbuka injinia hapa. Mtampatia kura siku ya 27. Wangapi watapigia injinia kura? Wangapi? Nikimalizia niwaambie hivi, sisi tunataka kuunda serikali ambayo imeundwa katika mfumo wa sheria, serikali ambayo itaheshimu vijana, serikali ambayo haitakidnapu watoto, haitaua watoto na itarekebisha uchumi. Kasongo ameharibu uchumi, hajaharibu uchumi? Ameua watoto, hajaua watoto? Mnataka turekebishe hayo? Harambee!
Thank you. Thank you.
Harambee!
Thank you.
Alafu kabla tujamaliza, let us observe a moment of silence in honor of Baba. May his soul rest in eternal peace.
Asanteni. Basi na mimi naomba munisikilize kidogo. Sauti yangu iko na homa kiasi, kwa hivyo sio ile ya kawaida.